Je, walinda usalama wako wapi wakati visa kama hivi vinatokea?
Na zile picha ambazo unazipata kwa sasa, mtazamaji, moja kwa moja kutoka milimani, amefunikwa hapo kidogo, lakini ndiye mama ya marehemu Sharon Otieno akiwa amefika mahakamani kuweza kufuatilia hiyo kesi dhidi ya gavana wa Migori Okoth Obado.
Naam, anaonekana akazidiwa na majonzi lakini ndivyo hali ilivyo. Nafikiri matumaini yake ni kwamba Sharon Otieno japo ni marehemu atapata haki na familia basi itapata kujiliwaza kutokana na uamuzi wa kesi hii. Kumbuka ni kesi inayoanza leo ambapo inamhusisha gavana Okoth Obado wa Migori, lakini wale wahusika wengine ama washukiwa wengine tayari mashtaka walikuwa washakabiliwa nayo katika, nafikiri kama alivyosema Hassan Mugambi, katika mahakama ya Migori, na haijulikani ikiwa watasukumwa wote katika kesi moja, itakuwa kesi moja na iwapo wataletwa hapa Milimani kuweza kusikiza kesi hii. Lakini kama unavyoona ndivyo hali ilivyo katika mahakama. Hisia zimekuja juu kutokana tu na uzito wa kesi hii ambayo inamkabili gavana Okoth Obado wa Migori pamoja na washukiwa wengine sita.
Naam, ndio hivyo basi, ukisikia Waswahili wanasema kuwa uchungu wa mwana ujuae ni mzazi.
Bila shaka.
Ukiangalia tu uso wa mamake Sharon Otieno unaona huo uchungu umemzidi, hasa wakati huu ambapo anawatazama wale ambao ni washukiwa katika kesi ambayo inahusu mauaji ya mtoto wake.
Naam. Naam, na mara nyingi inakuwa ni maswali, kwa nini mimi? Kwa nini yeye? Kwa nini mtoto wangu? Kitu gani alichofanya zaidi mpaka mtu akaona amtoe uhai? Ndio maswali ambayo mama anajiuliza. Na kitu nafikiri kinachomghadhabisha zaidi ni kwamba kuhusishwa kwa gavana Okoth Obado ni kana kwamba ni kiongozi, ni mtu ambaye alikuwa anastahili kujali maslahi ya wananchi wote.
Kabisa.
Utakuta pengine hata familia hii ilimpigia kura gavana Okoth Obado kuweza kushinda kiti kile, alafu uje ufahamu kwamba amehusishwa katika kesi ambayo inamhusu marehemu binti yenu. Kwa hivyo ni jambo ambalo bila shaka nafikiri kama familia linahuzunisha
Naam, lakini nadhani labda kutokana na kuwa kwao ilikuwa ni Homa Bay, ule ukaribu wa kuwa ni gavana kutoka maeneo yenu, kuwa ni kana haswa ni kuwa mnatoka kabila moja, nyinyi ni watu wa moja, kisha mnakuja mnapatana kuwa mnavutana kwa swala ambalo linahusu mauaji.
maeneo yenu, watu wa moja. Naam.
Ni swala zito kweli.
Bila shaka. Na mtazamaji, ni shughuli tu ambazo zinaendelea katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi. Tutakuarifu mengi, tutarejea huko mahakamani muda mfupi kutoka sasa.